Mtazamaji wa TBC1, sasa hivi kinachoendelea ni rais wa shirikisho la soka barani Afrika pamoja na baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa, lakini pia akionekana hapo waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo akionyesha kombe hilo ambalo bila shaka ndio atakabidhiwa mshindi wa michuano hii. Hilo ndilo kombe lenyewe ambalo watakabidhiwa washindi wa michuano hii ya African Football League. Na ni moja kati ya makombe ambayo yana muonekano bora sana, kombe kubwa refu kama ambavyo unaweza ukaliona hapo. Lakini rais wa shirikisho la soka barani Afrika, mtazamaji, CAF Patrice Motsepe ndiye huyo ambaye anamuongoza Arsene Wenger, kocha wa zamani Arsene Wenger, kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal. Lakini kushoto kwake ni Moise Katumbi, rais wa klabu ya Tout Puissant Englebert Mazembe ama TP Mazembe ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi yamezungumzwa. Kulia kwake ni pembeni ya kombe pale kushoto ni waziri mwenye dhamana Daktari Damas Ndumbaro. Lakini kikubwa ambacho kimezungumzwa kuhusiana na michuano hii ama kuhusiana na michezo hii ya Africa Football League ni kwamba ni michuano ambayo inakusudia kuja kuongeza msuli wa kipesa kwa timu za bara la Afrika, lakini pia kwa timu ambazo zinakwenda kushiriki kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo watu wengi ambao wamefika hapa na wale ambao pengine mlikuwa mnafuatilia mtakubaliana nami kwamba moja kati ya ajenda kubwa iliyozungumzwa ni kwamba michuano hii pia itakwenda kuzinufaisha timu za wanawake, lakini hofu ya watu wengi ilikuwa ni namna gani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho haitapoteza kile ambacho ilikuwa nacho kwa maana ya ubora ambao ilikuwa nao. Tumeambiwa itakwenda kuendelea kuongeza tija kwa udhamini mkubwa ambao unakwenda kuwekwa kwenye michuano hiyo. Mtazamaji wa TBC1, shughuli imemalizika iliyotuleta katika moja kati ya kumbi za mikutano hapa katika ukumbi wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na bila shaka baada ya hapa kinachofuata ni mtanange wa Simba dhidi ya Al Ahly kuanzia majira ya saa 12 kamili. Mimi ni Nazareth Upete kwa niaba ya wote ambao wamehusika akiwemo Hussein Shafi, Ahmed Salum na wengine wote, nikutakia tu utazamaji mwema wa TBC1.